Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Tabora inauzwa bei gani?
Nikakupigia simu wewe nikuulize.
Yaani ile timu ina usajili wa bilioni 5 inauzwa tena jamani.
Ala, eh?
Ajabu ya dunia.
Eh?
Yaani timu imefanya usajili wa bilioni 5 alafu inauzwa.
Nimesikia inauzwa.
Yaani na mimi sasa ndo nakuuliza wewe. Yaani timu imefanya usajili wa bilioni 5 alafu inauzwa.
Timu imefanya usajili wa bilioni 5.
Alafu inauzwa.
Kwani haiwezekani hilo?
Mimi mwenyewe taarifa naziona tu kwenye mitandao na sijataka kushughulika nazo kwa sababu tuko busy kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya tarehe 20 dhidi ya Dodoma Jiji ambao tunacheza katika uwanja wetu wa nyumbani, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kufanya, hatuwezi tukafanya vitu vya kwenye mitandao. Ligi ni kesho kutwa tu hapa mechi inachezwa. Tunahitajika tuwe tumeshakamilisha taratibu zote ili wachezaji wetu wa kigeni na wale wa ndani ambao ni wachezaji wapya waweze kupata leseni na kucheza. Kwa sasa hivi tukianza kudili na udaku wa mitandaoni, kusema ukweli nitakuwa naikosea timu yangu. Kwa hiyo kama kitu kipo watu watajua, kwa sababu duniani huwaga hakunaga siri, sawa?
Lakini
Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi ambacho kikubwa kipo kwenye timu yetu ya Tabora ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika msimu huu ili tuweze kuwa na kutimiza yale malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo sidhani kama tuna muda sahihi wa kuanza kujadili mambo ya mitandaoni. Jamani, mnashindwa hata ku appreciate Tabora, kusema Tabora tumeona kwenye pre-season ya Fountain Gate kule tournament mnafanya vizuri.
Mmefungwa 4.
Yaani mnashindwa kuzungumzia vitu vizuri vinavyofanyika katika timu yetu ya Tabora.
Si mlifungwa
Watu mnashindwa kuwa bize na kuzungumzia usajili ambao Tabora umeufanya, mnaanza kuwa bize na udaku.
na Mwagala.
Kama kitu yani sikiliza nikwambie kitu, sawa eh? Timu ya Tabora inamilikiwa na wakurugenzi wawili, Yusufu Kitumbo na Shabani Ndama.
Kitumbo. Shabani
Hawa ndo wamiliki Shabani Ndama. Hawa ndo wamiliki wa timu ya Tabora United, sawa eh?
Ndama huyo.
Na hii timu mlezi wake ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora Paul Chacha Matiko.
Mlezi huyo.
Na hii timu mwenyekiti wa hii timu ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora RPC Richard Yabwao, sawa eh?
Mwenyekiti huyo.
Mwenyekiti wa timu. Alafu anakuja mama la mama, Malkia wa Nyuki, Christina Mwagala. Upo hapo eh? Sasa ni hivi.
Na unaisa.
Yani nimetaja safu ya uongozi wa Tabora.
Sawa.
Mimi nina hisa, mimi ni mwajiri wa Tabora, sawa eh?
Sasa kwa taarifa
Kwa hiyo ninachoweza kuzungumza ni kwamba chochote kinachoweza kutokea kwenye timu ya Tabora, watu lazima watafahamishwa na kila mmoja atafahamu. Ila kwa sasa hivi hatutaki kustiki kwenye udaku. Sasa hivi tunastiki kwenye maandalizi ya nini? Ya mechi ya tarehe 20 dhidi ya Dodoma Jiji.
Christina.
Tunahitaji tuanze mechi ya kwanza katika msimu huu kwa kufanya vizuri. Mechi ya kwanza msimu uliopita tulianza na Simba Sports Club, tukapoteza katika uwanja wa KMC Complex, na tulikuwa tuna changamoto ya mambo ya vibali na mambo mengine. Kwa hiyo this time tunahitaji wachezaji wote mechi ya kwanza wawepo uwanjani. Kwa hiyo yani saizi hapa ni mimi nikiamka asubuhi sasa hivi siamke asubuhi na kuanza kupambana na udaku wa mitandaoni, hapana. Naamka asubuhi na kuanza kushughulika ili vijana wangu wote wapate leseni, wachezaji wote waweze kufanya nini? Waweze kucheza mechi ya tarehe 20 dhidi ya Dodoma. Na hapa sasa hivi natoka naenda kuangaikia hiyo michakato.
Na okay. Na kwa taarifa ambazo nimezisikia bwana GSM ndio ataka inunue hiyo timu.
Pepo shinda kwa jina la Yesu. Nataka tukemee mapepo sasa hivi. Yaani mnajua shida ni kwamba mnataka tu kunichokoza au kuchokoza Tabora. Yaani ndio shida yenu waandishi wa habari. Yaani nataka tumchokoze, mwanze kumchokoza jamani, tena nitaongea nini asubuhi? Jamani, mimi niko busy na kusaka vibali vya wachezaji na leseni.
Kwa hiyo Christina kwenye utawala wa GSM. Sinawezekana?
Nisikilize nikwambie, nimesema hivi, sisi tuko busy saa hizi, mimi niko busy saa hizi nashughulikia mambo ya vibali vya wachezaji. Kwa hiyo siku wachezaji wasipokamilika niulizeni Christina, mbona ulikuwa busy na vibali hapo vibali hauna wachezaji hawapo? Hapo mimi nikiniuliza hapo naweza nikakujibu. Lakini haya mambo mengine mwanangu, acha wafu wawazike wafu wenzao.
Nasikia mmepigwa 4, sio nasikia mmepigwa 4 na Yanga. Wameanza mapema safari hii.
Kwani mimi unadhani kuna kitu ambacho nakataa? Hivi vitu ambavyo ni vya kweli huwa nasema. Ni kweli Yanga walitufunga mechi ya kirafiki magoli 4, lakini sasa sisi Tabora, wao ukiwa unajua za huku, sisi tunajua za hivi.
4.
Sisi tunajua kabisa kwamba Young Africans wana hasira na Tabora, wanatamani kulipiza kisasi. Sasa sisi tulichofanya tuliwapangia watoto under 20 wacheze ili wasione zile squad zetu. Tukaeka under 20 pale, wafanya nini? Wacheze. Kwa hiyo sisi magoli walifungwa, tulifungwa Tabora ndio, hatukatai, lakini hatukupanga squad yetu ambayo tumeisajili. Yaani kocha binafsi, kwa sababu tunawajua wale kwamba yule akicheza cross zake anazipiga huku, mwalimu wake anapitia huku. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, kwa sababu wao wanajua za huku na sisi tunajua za kule, tukafanya nini? Tukapanga kikosi cha under 20.
Kwa hiyo mmewachezesha Kanyaboya.
Ehe, kwa sasa kama wao walikuwa wanajua hiyo ndo nani hii ndo na wameshangilia. Kwanza tulikubaliana mechi hii ya kirafiki ni kozi, wao wameenda kuposti hapa, sijui tungewafunga na sisi tungekuwa tungefanyaje.
Kwa mlikubaliana msitangaze.
Kwanza nilipoona tena matokeo wameposti kwenye peji yao, nikaanza kucheka, nikasema yani binadamu wanazo uvumilivu.
Kumbe mlikubaliana msitangaze matokeo.
Tulikuwa kutangaza matokeo.
Wao wametangaza baada ya kuwafunga 4.
Kwa sasa nahisi wao walijihami, walikuwa wanajua Tabora wanaweza wakaja na wachezaji wao wale manganga wakatufunga. Kwa hiyo bora tujihami.
Lakini 4 mmefungwa.
Nne tumefungwa, hata sikatai ndugu. Naona nitapinga eti sijui vidole vikarudi, wala sipingi. Tulifungwa kweli 4.
Ndio.
Magoli yao nakumbuka alifunga nani? Alifunga Dube, alifunga Pacome sijui kama sijakosea.
Ekuwa?
Alafu na yule nani tena ni Ekuwa? Ehe, na huyo pia alifunga.
Ulikuwepo eh?
Kwani kwani nikiwepo au nitoka nizuia getini usiingie.
Alishuhudia Tabora wakifungwa.
Kwa
Hizo nguvu hawana.
hiyo umeshuhudia muziki kwa sababu Ally Kamwe anazungumza kwamba watu watatema damu, watatoa damu safari hii.
Sasa sisi under 20 wetu hata damu hawakutoa, hata mafua hayakutoka. Sasa sijajua hiyo damu ipi labda.
Wafungaji anawajua.
Yaani under 20 tu hawakutoa mafua. Sasa sijajua ilikuwa ni wapi.
Bakari anasema kwamba hata wafungaji unawajua.
Sasa mimi ni mtu wa mpira na nilikuwepo uwanjani. Sio kwamba vijana wangu wamekuja wamenisimulia madamu hivi na hivi na hivi, hapana. Mimi nilikuwepo uwanjani, tena mimi ndo niliwahi kufika.
Alikuwepo
Sawa eh? Ehe, kuweka logistics sawa, baadaye wachezaji wangu wakafika. Sasa mengine akaendelea. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti hatukucheza.
Lakini
Sijui nini, sinaga huo utoto wa namna hiyo.
Yanga umeionaje lakini?
Wana timu nzuri, wana timu nzuri kusema kweli. Mimi ni mtu wa mpira, siwezi kusema hawana timu, lakini timu nzuri wanayo kwa upande huo, lakini walikutana na Tabora kama kawaida, watafungwa nyumbani tena. Wameshagua uwanja wa Benjamin Mkapa. Ule uwanja wa Benjamin Mkapa kuna hirizi yangu niliwekaga pale.
Christina.
Benjamin Mkapa? Niliweka hirizi pale.
Kwa hiyo wachomoki.
Wachomoki wao.
Christina, Christina, tunza maneno Christina.
Na si mtaanza na wao, ndio?
Tunaanza na Dodoma Jiji, tunakuja Pamba Jiji, alafu tunakuja kucheza na nani hawa? Na Simba Sports tarehe 10. Simba anakuja Tabora.
Christina.
Christina?
Naye.
Na nani alicheza, si ndio? Kijana wenu ule.
Nani?
Offen Chikola bilioni 5.
Nani? Tumeshamalizana nao wale.
Yanga tayari deal imeisha, mmelipwa eh?
Tushamalizana nao.
Kesi limefutwa kwa hiyo sasa hivi alipo kule.
Kwa hiyo washalipa.
Nyinyi mnajuana.
Sio tunajuana, tulikuwa kikazi zaidi.
Kwa hiyo
Kujuana kwani mimi na yeye tunajuana. Kwa hiyo nadhani ukienda ukikiuka kinyume na Tabora United nadhani nitakuchekea kama tunavyochekeana hivi kwenye kipindi.
hapana.
Hatuwezi kuchekeana.
Kwa
Ukifanya nani tunakuja kuchekeana kama kawaida.
hiyo makaratasi umeenda kuyatoa kwa sababu ndio uyapeleka kule TFF.
Nishayavuja kila kitu.
Haya. Sawa. Shukrani sana basi Christina.
Wewe. Basi nitafutie mchumba Yanga basi. Maana naona
Mbona Christina kana uko serious sana na watu wa Yanga, Christina?
Kuna Tafutie mchipa Yanga.
Si nimesikia familia inanunua timu GSM, utakuwa ukosi pale.
Mungu na wanadamu. Haya jamani, asubuhi njema, kila la heri.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.